Moja katika neno la Mungu asubuhi ya leo. Naomba ufungue moyo wako asubuhi ya leo. Tuingie katika neno la Mungu asubuhi ya leo takalotupa ushindi na siku zote kutembea pamoja naye pasipo kuchoka. Naomba nisome katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 8. Na kuu sana nataka ukae ndani ya Kristo au tukae ndani ya Kristo. Binafsi kaa ndani ya Kristo ili upate kuzaa. Hakuna mtu asiyetamani kuwa na mtoto au kuona matunda ya kazi anayefanya. Furaha ya mzazi, furaha ya baba na mama ni kuona watoto wake wanaomzunguka. Biblia inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaa kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu yakanyaga na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana asifiwe sana. Katika habari hii kuna mambo mawili: kuzaa na kutokuzaa. Kuzaa na kutokuzaa. Na kutokuzaa fananishwa na kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa kuzaa. Iko nje ya uwezo wa kuzaa. Na Kristo anazungumza na kanisa alilokuwepo kwa wakati ule, lililomfuata nyuma yake na lililopo sasa. Asema kaeni ndani yangu. Maana maneno ya Mungu hayabadiliki, ni yale yale. Vizazi kwa vizazi, maneno ya Mungu ni yale yale. Yes, wakizaliwa leo, watakapokuwa watu wazima, Bwana anawaambia kaeni ndani yangu. Kila kizazi kwa wakati wake. Na Kristo anahitaji sana aone mafanikio na matunda ya kazi aliyoifanya ili apate kufurahia, na vile vile yale matunda yanayozaliwa yaweze kuzaa matunda, na yale matunda yakizaliwa Mungu atukuzwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa, akaangalia wanafunzi wake, akaambia jamani, kaeni ndani yangu, mkae ndani yangu katika mafundisho yangu, mkae katika uwepo wangu, mkae katika mikono yangu, msiondoke kwenda kushoto wala kulia. Simameni katika uwepo wangu, tembeeni pamoja nami, niaminini, ili mpate kuzaa, pate kuishi, pate kuwa wanafunzi, pate kuwa watoto wa Baba yangu wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Kuzaa na kutokuzaa, yani maana yake kuna vitu viwili duniani, kitu kilicho hai kinazaa na kitu kilichokufa kinateketezwa. Na hali kadhalika, kama uko unaweza ukawepo ndani ya nyumba ya Mungu, unaweza ukawepo ndani ya nyumba ya Mungu lakini sio upo katika Kristo Yesu. Ni mtu tu ambao umejiegesha katika ile shina linalozaa. Ndugu uliyeokoka, maamuzi ni yako binafsi. Maamuzi ni ya kwako binafsi. Yesu aliweka uhuru wa kuchagua kukaa au kutokukaa. Maamuzi yako wazi. Kama unampenda Yesu, kaa ndani ya Kristo. Haleluya. Kama unampenda Yesu, kaa ndani ya Kristo. Simama katika uwepo wake, tembea katika mafundisho yake, elekea nako kuelekeza. Haleluya. Maana amekupa uhuru wa kuchagua, una maamuzi ya kuchagua. Hakuna sababu ya kujiegesha kwamba uko ndani ya Kristo na haupo ndani ya Kristo. Kaa ndani ya Kristo sawa sawa, ukae katika shina lizaalo, ambaye anayerutubisha hilo shina ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Anayeweka mbolea lipate kukua na kuzaa ni Mungu mwenyewe. Anaye prune au anayekatia ni Mungu mwenyewe. Kama ili tawi halifai kuzaa linakatwa, linatupwa nje. Maana halifai katika uwepo wa Bwana, halifai kukaa pamoja na mwana wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu yakanyaga na kuyatupa motoni yakateketea. Ni hivi ndugu zangu, kama tumeamua Yesu ni Yesu. Haleluya. Kama tumemkubali Yesu ni Yesu. Hakuna sababu ya kuyumba, maana tumemwamini, tumemjia yeye, mfalme wa wafalme, Mungu wa utukufu, na tunaona matendo yake makuu. Siku moja kila Petro, Yesu alipohubiri sana, Petro na wengine, Yesu alipoangalia wale watu katika mafundisho, wengine wakaamua kurudi nyuma, wakashindwa kukaa, kwa sababu Kristo aliwaambia hivi, mtu asiyeinywa damu yangu
Wala kula nyama yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Watu wasema hapana. Petro na Yesu akawaambia wanafunzi wake alipowatazama, akamwambia, na nyie nataka kuniacha? Petro akasema, tuende kwa nani? Na wewe una maneno ya uzima. Haleluya. Yesu ana maneno ya uzima. Asikwambie mtu yeyote, ana maneno ya faraja. Yesu ana maneno ya ushindi. Yesu anaweza kukuondoa katika hali ngumu na kupeleka paradiso. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Asema kaeni ndani yangu. Maamuzi ni yako ya kukaa au kutokukaa. Na faida ya kukaa katika Kristo Yesu ni hii hapa. Nasema hivi, mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Faida ya kukaa katika Kristo ni kuzaa. Haleluya. Ni kuzaa. Haleluya. Yaani ni kuzaa. Haleluya. Ni kuzaa. Ni kuzaa. Ndio faida ya kukaa katika Kristo. Ni kuzaa. Na kuzaa, tunazaa nini katika Kristo? Maana wanasema ni kuzaa. Sasa tazaaje? Nina watoto, wa kwanza anaitwa William, wa tatu anaitwa Wile, wa tatu wa sijui nani nani nani, wote wengine anaitwa Wilfrida, sijui unao hawa watoto. Sawa, sio uzao wa kimwili anachozungumza Yesu. Kristo Maneno ya ajabu unapokaa, faida ya kukaa katika yeye. Tunaposoma katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 na mstari wa 12, Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 12, 12, anasema katika Korinto 12:12, Biblia inasema, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Sasa utaendelea kusoma kwa faida yako huko mbele. Mstari wa 27 anasema na kiungo mstari wa 27, basi vyote hufurahi pamoja na basi, samahani, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Maanake wewe ni kiungo. Katika habari ya kuzaa, waimbaji wa sifa natakiwa watu wenye ishara na miujiza wazae watu wenye ishara na miujiza. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Uzaa matunda. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Tunapokuwa pamoja na Kristo tunatukuzwa, yani tunapokuwa pamoja na Kristo tunatukuzwa pamoja na yeye. Haleluya. Tunatukuzwa pamoja na yeye. Faida ya kukaa katika Kristo ni kutukuzwa pamoja na yeye, ni kuinuliwa pamoja na yeye. Tunapokaa katika uwepo wa Bwana, tunapotembea katika uwepo wa Bwana, Yesu Kristo anaposifiwa, nawe ni mmojawapo ambaye una sifa za Kristo. Sema amina, amina. Na unatamani uwe na sifa za Kristo ili kwamba unapotembea unaitwa ni Mkristo aliye hai, unaishi maisha matakatifu yanayempendeza Mwokozi, sio maisha ambayo yana maulizo ulizo nje. Na nimeshasema, nimefundisha, ni maamuzi yako kubaliana mafundisho yangu au kukataa. Haleluya! Kubaliana mafundisho ya Kristo au kukataa. Nimeshasema hivi, maisha tunayoishi katika neema ya Kristo ndiyo inayotutambulisha kwa walio nje. Bwana asifiwe sana. Ndiyo inayotutambulisha kwa walio nje kwamba wewe umeokoka au hapana. Kazi unayefanya ni utambulisho wako, maneno unayezungumza ni utambulisho wako, matendo unayetenda ni utambulisho wako. Ndivyo ulivyo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati mmoja Yesu walitumwa waandishi wakamtege, na wengine wakatumwa wa Mafarisayo. Waliporudi kupeleka ujumbe, wakawaambia, haijawahi tokea mtu kunena kama huyo, maana kinywa cha Kristo kilinena matukufu ya Bwana, kilileta uzima. Hata waliotaka kumshika na kumdhoofisha walipofika wasema, huyu mtu si wa kumshika, maana anatambulikana kwa wema alizokuwa nazo. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Utatambulika kwa jinsi ulivyo, vile vile utatambulika vile vile kwa kazi unayefanya.
Paulo sehemu nyingine anasema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Galatia 2 mstari wa 20. Galatia 2 mstari wa 20, ifike sehemu ambapo mtu wa Mungu ambaye unaishi katika Kristo ufike sehemu asema nimesulubiwa pamoja na Kristo, nimesulubishwa, nimezamishwa, nimekufa pamoja na Kristo. Sio mimi tena naishi, tabia zangu za asili zimesulubishwa, zimekwenda pale msalabani.
Sio mimi tena naishi, bali ni Kristo ndani yangu. Kwa hiyo ukiibuka hivi ni Kristo. Katika ushindani wa aina yote ni Kristo. Haleluya. Maneno yako ni Kristo, tabia zako ni Kristo, ushindani wako wa aina yote ni Kristo, ndiye anayekushindia katika jaribu lote unalopita. Bwana anakushika mkono, anakuongoza katika safari unayetembea. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema hivi, Mungu ni moto, Mungu ni moto ulao, Mungu ni moto, na neno la Kristo ni upanga wao kuwili. Haleluya. Hauna mfano wala hazoeleki. Neno la Mungu halizoeleki kamwe, halizoeleki. Alivyo jana ndivyo alivyo leo na ndivyo atakavyokuwa kesho. Habadiliki yeye. Yeye ni Mungu wa uzima, tena uzima wa milele, na kazi yake ni kukusafisha kwa neno lake ili upate kutubu, uambatane naye, ubadilike tabia zako, tabia zako za asili ziondoke. Haleluya, ziondoke, ubaki mtu mwema, mtu ambaye unasafishwa kwa neno la Kristo. Kama ulikuwa jambazi, ujambazi unaacha. Ulikuwa mlevi, ulevi unaacha. Mwanamke ulikuwa mbea. Haleluya, haleluya. Sisemi haleluya kwa sababu ulikuwa mbea. Ulikuwa mbea wa mtaa. Kila mtaa unakujua kwa umbea. Wewe tuna tena umebadilisha. Unasema umbea ni nini? Ni ubuyu. Kama ulikuwa na ubuyu wa kusema watu, unaacha ubuyu. Bwana asifiwe sana. Unaachana na vitu ambavyo havina maana ya aina yoyote, maana kunasulubishwa pamoja na Kristo, unaibuka mtu mpya katika Kristo Yesu Bwana. Haleluya. Paulo anasema ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Maana yake mwanzo nilikuwa naua watu, mwanzo nilikuwa sijamjua Mungu, mwanzo nilijitenga kama mtu safi, lakini sasa natangaza neema ya Kristo ndio isafishayo. Haleluya. Hakuna ushindi wa aina yote katika nguvu zako, bali neema ya Kristo ndio inayekusafisha. Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Haleluya. Nimesulubishwa pamoja na Kristo. Nimesulubishwa pamoja na Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya. Akasema siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo siibatili. Yeye anajua kama ni neema ya Mungu ndiyo iliyomuokoa, na wewe ni neema ya Mungu ndiyo iliyokuokoa. Mimi hapa neema ya Mungu ndiyo iliyoniokoa. Siibatili, sina haki yangu mwenyewe. Kuishi kwangu ni Kristo ambaye amenifia pale msalabani. Alinipenda kabla mimi sijampenda, alinijua kabla mimi sijamjua, alikujua kabla wewe hujamjua. Haleluya. Akakuleta katika pendo lake kwa ajili ya upendo wake, ndio maana akakusamehe. Ulivyo leo si ndivyo ulivyo jana. Umebadilishwa, una haki ya kumuita Mungu. Haleluya, maana umebadilishwa. Amen. Biblia inazungumza hivi katika neno la Mungu, anasema hivi, tunatunzwa katika yeye, yani tunatunzwa katika yeye Kristo. Mitazamo yetu yanabadilishwa kuwa na uwezo katika Yesu Kristo. Yale mitazamo yetu, hali yetu, sifa zetu. Biblia inasema sehemu nyingine, mtu usijisifu kwa sababu ya mambo ya dunia hii, bali ajisifue na ajisifu kwa sababu amemjua Mungu. Amemjua Mungu. Kama unapenda kujisifu, jisifu kwa sababu umemjua Mungu, na kweli ya Mungu inakaa ndani yako. Na kweli ya Mungu inapokaa ndani yako, kuna mabadiliko ambayo lazima yatokee. Hautakuwa kama ulivyo, lazima ubadilike.
Nasema lazima ubadilike, mtu wa Mungu. Lazima ubadilike. Tabia zako lazima ibadilike. Hivi unamkomoa nani? Kristo mwenyewe ndiye anayekuhitaji. Bora usafishe moyo wako, uende kwake yeye aliyekupenda, aliyekufa kwa ajili yako, aliyetoa uhai wake kwa ajili yako. Achana na mambo ya dunia hii ambayo yanapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe kanisa la Bwana. Achana mambo yanayopita, yanapita tena kwa haraka. Siku za leo mambo yanapita kwa haraka. Bora kung'ang'ana kwa Yesu Kristo Mwokozi. Biblia inasema kazi afanyazo Kristo nasi tutafanya. Katika kukaa katika Kristo Yesu kuna kazi ambayo tumepewa ya kufanya. Sasa kazi hizo zipo katika Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi katika Yohana 12, 14 mstari wa 12 asema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na mkubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kile kiunganisho cha imani ya kumkubali Yesu Kristo Mwokozi, asema kila aniaminie, tunaungana na Kristo katika imani na tunapata haki ya kustawi katika imani. Haleluya. Na kuitwa mwana wa Mungu katika imani, maana tumemkubali kumfuata Yesu. Haleluya. Tulipokubali kumfuata Yesu, Biblia inasema hivi, kazi alizofanya Yesu hata sisi tutafanya. Amina, amina. Hata nasi tutafanya kazi zile zile ambazo amefanya Mwokozi. Ndani ya Kristo kuna uzima, maana tumeungana naye, tumedumu katika mafundisho, tunatembea pamoja naye. Tunapotembea pamoja naye, maana yake ni hivi, tumejikana nafsi zetu, tumekubali kumfuata. Amina. Tumekubali kumfuata yeye ndani yetu, nasi ndani yake. Sisi ni yeye na yeye ni sisi. Nanielewa? Lakini sisi ni yeye na yeye ni sisi. Anajivunia kuwa na watu waliomwamini ili Mungu katika ulimwengu huu atukuzwe. Amen. Na anawabadilisha watu kutoka dhambini, anawageuza kuleta katika haki ya imani, kuletwa katika kusamehewa, ili wapate nafasi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Uko pamoja na mimi? Wapate haki ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili watembee pamoja na Mungu. Kwa hiyo lazima tabia zao zibadilike, zifanane na uungu wa Kristo. Hey, zifanane na uungu wa Kristo. Tabia lazima zibadilike. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Narudia kusema hivi, utakatifu sio hapa. Unaweza kuwa mtakatifu hapa, unatembea namna hii, unakaa vizuri. Sio hapa, ni pale nyumbani kwako, pale karibu na kazini kwako, unapofanya kazi, mahali ambapo Kristo anapotukuzwa. Mwalimu wangu, ni pale shuleni, unaposemwa, unapokaa katika ile nini, naita nini pale ofisini, mnapoanza kusemana na kusongwa, hapo ndipo Kristo anataka aonekane kwamba una Yesu kweli. Pale unapochokozwa, pale unaposemwa vibaya, pale unapoweza kuhimili misemo ya wanadamu, pale mwanamke katika mtaa wa Uswahilini unapoletewa kanga zina maandishi mbalimbali ambaye anakushusha hadhi yako, pale unasema nina Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Haleluya.
Hapo ndipo matunda ya kazi yanapoonekana. Hapo ndipo mtu wa Mungu anapoweza kuonekana kwamba ameokoka kweli. Pale watu wanapokukataa, pale baba yako na mama yako wanapokukataa, pale ndugu na marafiki wanapokukataa kwa ajili ya uzuri ulioko ndani ya Kristo, ndipo unapoonesha kwamba nimeamua kumfuata Yesu, nimekubaliana naye, nitaishi naye. Pale msichana unapotongozwa na wanaume mbalimbali ambao wanakuja wanakutaka kuharibia siku, unaambia nina Yesu, nimehakikisha ninampenda Yesu Mwokozi, ni Bwana wa maisha yangu, ni safi kutoka ndani mpaka nje, maana mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya! Sema, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sitatumia viungo vyangu. Sema, sema, kama usemi ni mojawapo unayetenda dhambi ya uzinzi. Sema hivi, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sauti kubwa, sauti kubwa, sema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sitaitumia viungo vyangu kwa uzinzi na zinaa na uharibifu wa aina yoyote. Haleluya. Sema maneno yangu siku zote yanakolea munyu, hekima inadondoka kama asali. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Hivyo ndivyo mtu wa Mungu anavyotakiwa, anavyopaswa kuwa. Sio mtu ambaye unachochea ghasia, unachochea mambo. Hapana. Mtu ambaye unaweza ukatuliza zoruba. Amen. Maana tumepewa hekima na maarifa. Watu wenye kustahimili, wastahimilifu, wanaweza kustahimili. Anaweza kutukanwa akanyamaza kama ambaye hajatukanwa. Anaweza kukanyagwa akanyamaza kimya. Haleluya. Asiyerudisha baya kwa baya. Haleluya. Anarudisha baya unapopigwa, unarudisha baya, unarudisha jema, unampa yule jema. Hapo ndipo unakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Katika Marko 16 mstari wa 19 hadi 20 unaweza kuona kazi ambazo Yesu aliwaruhusu wanafunzi walifanya. Lakini katika Luka 7 mstari wa 22 ambazo sasa na sisi tunafanya, maana tuko katika yeye. Luka 7:22, Luka 7:22. Na wakati mmoja Yohana aliwatuma, Yohana Mbatizaji aliwatuma wanafunzi wake akamwambia, kamuulizeni, ndiye ni yeye au tumtazamie mwingine? Lakini jibu la Yesu ni kazi yake. Kamwambie Yohana yote mnayoyaona, vipofu wanaona na viziwi wanasikia. Kamwambie Yohana yote unayoyaona, yote unayoyaona. Mtu wa Mungu anatambulika kwa kazi anayofanya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, ndipo mstari wa 18, mstari wa 18. Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipowajibu akawaambia, nendeni mkamweleza Yohana hayo mliyoyaona na yayo mnayoyaona. Haleluya. Hayo na kuyasikia.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Maskini wanahubiriwa habari njema, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona. Kama waeleze, ndiyo habari ambayo inatembea. Tunatamani kanisa letu lijulikane hivyo, maana tuko ndani ya Kristo. Maana alisema kila aliyemwamini kazi azifanyazo yeye naye atafanya. Tumemwamini Yesu, tumeona watu wanafunguliwa, nguvu za giza watu wanafunguliwa, misiba inaondoka. Tunaona tumbo za wanawake zilizofungwa na nguvu za giza wanapakata watoto kwa mikono yetu, kwa macho yetu tumeona. Haleluya! Viziwi wanasikia. Wataka nini tena? Una udhihirisho gani unatamani? Tukae katika mwendo wa Bwana, tusimame, usijichafue na dhambi. Acha kujichafua na dhambi kwa ajili ya nafsi yenye kupenda heshima. Hey, unajua shida moja iliyoko duniani ni nafsi inayopenda heshima, nafsi inayopenda kujitukuza. Hiyo nafsi hiyo, yaani mimi mtu aniambii chochote bwana, mimi sijaokoka niwe mjinga. Ngoja nikwambie, heri kuwa mjinga katika wokovu, maana yake una heshima, ni mwenye akili katika ulimwengu huu. Bwana apewe sifa sana, apewe Yesu sifa. Haleluya. Ni unajua alikuja akaniangalia akafikiri kwamba mimi ni wa rahisi rahisi tu, nimempatia, nimemsema. Ndio maana huwezi kusema maneno ya Mungu, lakini una misemo ya kidunia, una misemo ya kidunia. Maana yake neno la Kristo halijakaa ndani. Amen. Neno la Kristo likikaa ndani, haleluya, neno la Kristo likikaa ndani, Bwana asifiwe sana, unacheua ya Yesu. Ndio maana Kristo alisema alipokufa, aliposulubiwa msalabani, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Kwa mwana manake haki ya wana, sheria za baba yako unazishika, yako maneno ya Mungu ndani yanakolea ndani. Kila kukikicha sheria nyumbani kwenu unafahamu, tabia zenu unafahamu, utamaduni wa kwenu unajua, na utamaduni wa mbinguni ni huu, ni utakatifu. Haleluya! Kukikucha ni utakatifu. Wote wakatakaswa kwa lile neno lilotoka katika kinywa cha Bwana. Haleluya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 na mstari wa kwanza mpaka 10, utakutana na Petro na Yohana katika ule mlango mzuri, na walifanya. Nitakuonesha kwamba walifanya kazi ile. Haleluya. Waliotumwa na Yesu. Kamwambie Yohana yote nayo yaona, kamwambie Yohana yote mnayosikia. Tunakwenda kuhubiri habari njema kwa watu kama Kristo alivyotuagiza. Tunatimiza agizo kuu la Bwana, Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19. Haleluya. 19. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kutimiza agizo la Bwana alilotuma Yesu. Na vipofu wataona, viwete watatembea. Amina. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza hadi 10. Matendo ya Mitume anasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa kuu ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yeye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu Huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo na wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri na wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, unapokaa katika Kristo Yesu, mambo yako yanatakiwa washangae watu kwa matendo makuu ambayo Mungu atatenda. Si watu wa kushangae kwa tabia mbovu. Hello. Amena. Wasikushangae kwa tabia mbaya, wakushangae kwa tabia njema, wakushangae unaposimama wako anaweka tumaini kwao. Bwana asifiwe sana. Utasoma vile vile Matendo ya Mitume, tusome Matendo ya Mitume 5. Kazi alifanya wanafunzi wa Yesu walifanya zile kazi. Mstari wa 12 hadi 16 anasema, na kwa mkono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman na katika wote wengine, hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao ila watu walioadhimisha. Hakuna wenye dhambi waliothubutu kutembea na watu waliookoka. Haleluya. Najua inashangaza siku hizi, mama mchungaji, inashangaza siku hizi eti mtu naye ambaye hajaokoka anatembea na wewe huko anavuta sigara, sio Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, kinywa kinanuka sigara, lisinzi. Na unakuelewa amen, amen, mtu wa Mungu. Mungu wetu ni mmoja, Mungu wako ni mmoja na msinzi. Mungu wetu sio mmoja na msinzi. Mungu wetu sio mmoja na mvuta sigara. Mungu wetu sio mmoja pamoja na mlevi. Mungu wetu ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya. Na wanaomjia yeye yawapasa kuwa watakatifu. Haleluya. Maana wanaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, wanatakaswa midomo yao, wanatakaswa mawazo yao, njia zao na miili yao yanaponywa, hayashirikiane na dhambi. Na kama my friend, wewe mmojawapo wa dhambi unayetenda dhambi, bado unaona visichana visichana, bado unatamani tamani, macho yako yapefuke kwa wasichana. Kama mwanamke ni mwanamke ambaye unaona kwamba huyu ni handsome. Achana ma handsome. Handsome ni mmoja tu aliyekuoa au atakayekuoa. Hey, come on. Hallelujah. Hata kama upendi, taweka msumari wa moto, uishindilie ndani, uamini usiamini, dhambi hatutachanganya dhambi na Kristo. Hallelujah. Tumekubali kumfuata Yesu. Kama ni imani ya Ukristo, nilikuwa Mkristo. Ukisoma Matendo ya Mitume 8 mstari wa 4 hadi 8 unakutana na mtu wa Mungu anaitwa Filipo, naye alikuwepo mojawapo. Mambo makuu ya Mungu haikuishia kwa mitume tu, hata baada yao. Maana Kristo aliomba katika Yohana 17:20, haijaishia mitume tu. Biblia haisemi ukomo wa mambo ya Mungu, utendaji wa Mungu, kwamba iliishia na wale ambao walitembea pamoja na Kristo wakashikana mkono. Haisemi hivyo. Na ndio maana Paulo anaitwa Paulo wakati Kristo haonekani na Yesu Kristo, na anakuwa mmojawapo wa mitume.
Na vita vikubwa vya Paulo kati ya wale waliomwamini Yesu na wale wazee wa imani ilikuwa ni hivi: huwezi kuhesabiwa kuwa mtume kama hujamuona Yesu na ukakaa naye. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo alikuwa na upinzani kwamba hivi na yeye hujamuona Yesu wewe. Mpaka Paulo anajieleza, Yesu aliniita, nilikuwa na safari zangu za kwenda kuharibu kazi, Bwana akaniita ni mtume kwa ajili ya mataifa. Na haijatokea mtume aliyefanya kazi kubwa kama Paulo. Katika kitabu cha Agano Jipya, nyaraka za Paulo ziko nyaraka 13, na kitabu chote cha Agano Jipya ina vitabu 27. Na kama ina vitabu 27 utahesabu mwenyewe, maana umeenda shule. Hata kama hujaenda shule sana, lakini unajua 5 toa 5 ni 0. Bwana asifiwe sana. Unafahamu? 5 toa 5 si 0. Bwana asifiwe sana. Utajua kwamba 5 27 ukitoa 13 inabaki 14. Kwa hiyo kazi karibia nusu ya kitabu cha Agano Jipya Paulo ndiye ameandika. Na safari nyingi za hatari na shuhuda mbalimbali Paulo alikuwepo na alikuwa ameitwa na Bwana. Kazi ya Kristo haijaishia kwa mitume wale, haijaishia kwao na haijaishia kwa Paulo. Hata sasa damu ya Yesu Kristo, kuna wimbo mmoja anasema damu inatiririka. Hata sasa damu ya Yesu inatiririka. Amen. Bado utendaji wa Bwana ni ule ule, nguvu za utendaji ni ile ile, uzima ni ule ule, roho ni ile ile, ushindi ni ule ule, nguvu ni zile zile, uponyaji ni ule ule, ishara na miujiza ni zile zile. Haleluya! Na nguvu za utendaji ni zile zile. Kwa nini? Tuliombewa na Yesu, tuliombewa, hatutengwi. Kuna wimbo mmoja sema, hatutengwi nao imani, tumaini moja na moja dini, twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele tumwandame juu. Hatutengwi, hatutengwi na kina Ibrahimu ambaye baba wa uzima, baba wa imani. Hatutengwi na kina Musa, hatutengwi na mitume, hatutengwi na Yesu Kristo, maana tumemwamini. Katika hilo Yohana 17 mstari wa 20 hadi 26. Mtanivumilia leo nimalize. Bwana asifiwe sana. Yohana 17 mstari wa 20 hadi 26. 17 20 mpaka 26. Anasema wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama we Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, au nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani, mimi ndani yao nami ndani, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiye uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, nao wamejua ya kuwa ndio uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Bwana asifiwe sana.
Huu ni uhakika ya kwamba tunachofanya kazi kama Kristo alipokuwa anatembea katika ardhi ya Uyahudi, ndivyo hata saizi anatembea Engosengiu, ndivyo anavyotembea kwako. Bwana asifiwe sana, kwa sababu alituombea na sisi tumeamini kupitia maandiko matakatifu yaliyoandikwa, tumeyapokea na tumeamini na tumeyajua kwamba ni kweli na ni hakika. Hapa tuko zaidi ya Ukristo, hatuko kama Wakristo, tuko zaidi ya Wakristo. Mmenielewa vizuri? Mmenielewe, lakini misemo yangu mingi saa ingine ni migumu. Ni zaidi ya Ukristo, maana Kristo yu ndani yetu, tunatembea kifua mbele kwa sababu tuliyemwamini tunamjua, ana uwezo, ana nguvu. Amen. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe, asifiwe Yesu. Ana uwezo. Kwa nini? Katika hesabu ya watumishi wa Mungu waliokuwepo na waliopo sasa, utendaji wa Mungu ndani yao ni ule ule, haujabadilika. Maana Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Katika Ibrania 13 mstari wa 8 inadhihirisha maandiko haya. Yesu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Amina. Katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 11, Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 11, Biblia inasema, Paulo anasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo, hakuna mwingine. Bwana asifiwe sana. Na katika msingi huo huo ndio tunajenga imani ile ile. Petro anamwambia simama uende kwa jina la Yesu wa Nazareth. Amen. Na sitaponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Efeso 4:14 hadi 16 tunaonesha jinsi ambavyo bado kazi ile inatenda kazi hata leo. 4:16, 4:16. Efeso 4:14 hadi 16 asema hivi. 14 hadi 16 asema, ili tusiwe tena watoto wachanga wa kutupwa tupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Na tushike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukuunganishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Bwana asifiwe sana. Hapa nataka nizungumze kitu hapa, hasa kwa wale watu ambao wakati mwingine usiamini tunachofundisha hapa. Hakuna miujiza nyingine zaidi ya haya anayofundisha na mnayeyaona hapa, hakuna. Hata kama mtu anasema ngoja niwatapishe, labda wachemshe majani ya chai, wachanganye na chumvi, wakupe unywe, utapike. Hapo ndio unasema anakutapisha mtu. Lakini katika Kristo Yesu, kama ni watu tumeona mahali hapo watu wanatapika irizi, tumeona hapa, hata kama wewe sio mhudhuriaji wa ibada, tumeona si hapo watu wanatapika irizi. Kama ni mambo ya irizi kuchomwa hapa, tumeona wachawi wakileta uchawi wao tukiunguze. Unatafuta Mungu yupe zaidi? Kaa katika Kristo Yesu, kaa katika mafundisho yaliyo sahihi. Haleluya. Wacha Wamasai wasema wacha kudumaduma.
Dumaduma unaduma hivi, na ngoma ya Kimasai ni ya kudumaduma. Wacha kurukaruka. Bwana asifiwe sana. Kaa katika Kristo Yesu, shikilia imani, simama na Bwana, tembea na Bwana, jihakikishie usalama wako wa imani yako uliyokubaliana nayo, kwa kufuata, kwa kuomba, kwa kusikiliza maneno ya Mungu na kutembea na kufanya kazi ya Mungu. Usiogope maadamu umeokoka. Ukiletewa mtu mwenye nguvu za giza, kumwekea mikono yako juu, mwekee, ataponywa. Amen. Bwana asifiwe sana. Tuko sawa? Tuko sawa? Maadamu umeamini. Haleluya. Na utambue kwamba katika hesabu ya watumishi wa Mungu waliokuwepo na waliopo sasa, utendaji wa Mungu ndani yao ni ule ule, haujabadilika. Maana Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Tumeshasoma hayo. Lakini Ufunuo 1:17, Bwana apewe sifa sana. Ufunuo 1 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: nami nilipomuona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, ni mimi wa kwanza na wa mwisho, naye kuwahubiria naye kufundisha. Nafundisha habari yeye aliyekuwa wa kwanza na wa mwisho, habadiliki kamwe, ni yeye huyo huyo. Bwana apewe sifa sana. Onyo, onyo ninakupa, au Biblia inakupa onyo. Sema onyo. Na narudi katika kitabu cha Waebrania mlango ule wa 13 mstari wa 9. 13 mstari wa 9, Waebrania walikuwa wameonywa, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Usifanywe imara, moyo wako usiaminishwe vitu vinavyopita. Nasikia mwanangu, na kusema wewe na kazi yako unakwenda kila kona. Bwana asifiwe sana. Amini tunachokuambia ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Ufanywe imara kwa neema, si kwa vitu vinavyopita.